That's true. Hey, kwenye E-News Big Stories mwanangu, tena na tena we got P the MC. P the MC Mawenge ni moja ya marapa wakali sana kutoka nchini Tanzania. Nikukumbusha wiki iliyopita moja ya story kubwa ilikuwa ni beef kati ya yeye na Nikki Mbishi. Yeah, tunafahamu eh. Baada ya Nikki Mbishi kutoa single inaitwa Welcome to Gambush ambayo kuna mstari anasema baada ya kuomba kolabo unapiga picha tu na Cassper. You know man, sasa kama mdisi mshikaji ambaye ni P the MC alionekana amepiga picha na Cassper Nyovest, ni kweli. So P bana si akaenda studio akaandika dude linaitwa 56. Eh? Baada ya hiyo single kutoka bana, imekwenda viral kinoma. So tunasema kwamba moja diss track kali zaidi kwa kutokea kwa kipindi hiki ni hiyo ya P the MC ambayo amemdiss Nikki Mbishi. Umeona eh? Dope. Sasa basi tumekutana kamera za E-News bana, P the MC na amesema kwamba haogopi beef, sawa eh, na Nikki Mbishi. Anataka beef liendelee kuwa kama jinsi ambavyo lilivyo, hataki lifike kule, liishie kwenye muziki tu. Then kama kuna mtu ana uwezo wa kujitokeza na akapromote, umeona eh, beef za hip hop kama beef ya kwake na Nikki Mbishi, ajitokeze tuweke mpunga mezani ili michongo mingine iendelee, lakini hataki za kutafutana na visu mtaani. Umeona eh? So more story kupitia E-News, P the MC.
Mimi kwa upande wangu ningependa kuiongelea hii kwa namna fulani hivi. Unajua kuna watu diss wanazifanyia vikao kabisa, watu wanazipangia kamati kwamba oya, sasa hivi imeshatokea kitu na watu wamekiona na wanamzuka nacho, so tunafanyaje ili kiweze kuwa biashara? Alafu kuna mtu kazi yake kwenda kutafuta wadau kwamba jamani, kitu kimenoga na nini, hamwezi mkafanya kitu fulani na hivi na hivi na hivi, mchongo we wa kibusiness. Wakashawishika wadau wakawekeza. Umeona bwana? Kwa hiyo watu wamekuwa kweli wana hizo formulas, lakini wengi wetu tumekuwa hatuna, kwa sababu unakuta pia anafanya kila kitu mwenyewe. So ili awe na watu wa kufanya vitu kama diss kuwa biashara, ni lazima pia awekeze. Huwezi kuwafanya watu wakufanyie for free tu wahangaike kwenye hizo nyanja zote bure bure. Kwa hiyo hiyo ndio inakuwaga ngumu. Mwisho wa siku tunaamua tu kuifanya kama ilivyokuja na iondoke kama ilivyokuja. Kwa hiyo mwisho wa siku kama itatokea kati ikaleta biashara, yani mtu akaona bwana, mimi nimeona inafuatiliwa sana, nikitengeneza kwenye mfumo huu hapa tunaweza kupata hela, basi it's okay, watu wasogee.
Ndo hapo ambapo tunakuja sasa kwamba nyie mnatunga disi mkiwa hazina plani. Kwa maana pia wakati unachia hii ngoma hukutegemea kwamba ni kitu gani kitatokea, lakini pia hukuwa na plani nayo. Unataka kuniambia hivyo?
Aka, mi sikuwa na plan yoyote. Mimi plan yangu ilikuwa tu ni kwenda ku maintain respect yangu, ni kwenda ku protect mashabiki wangu wasije wakaona pia amechanwa amekausha. Umeona bwana? Na mwisho wa siku ilikuwa ni kwenda kujionesha kwa hata mimi I can do these stuffs. Kwa hiyo sikuwa na plan iwe ya kibiashara au ya kinini, kwa sababu sikuwazia upande wa biashara kwanza, nilipokea emotionally kwamba jana nimechanwa mimi, naenda kujibu. Kwa hiyo ya iliniumiza.
Kwa hiyo ni ilikuumiza. Lakini pale maneno yalikuwa mawili, mshikaji wangu, wewe ni ngoma nzima mzee.
Unajua inaweza ikawa ni dongo dogo sana alafu likakaa katikati ya mistari 200, lakini hilo hilo moja likapendwa na watu ama likafuatiliwa na watu kuliko mistari 199 iliyobaki. Kwa hata mimi hiki kitu ambacho nimeongeleshwa, watu waliokuja kunishambulia nacho ni wengi kuliko waliochambua mistari iliyobaki kwenye huo wimbo nilochana. Kuna watu ambao wanataka kuweka mzigo kwa ambacho kinaendelea, si ndio? Lakini mwisho wa siku ni ngumu kwa sababu wanataka pia waone na upande wa pili utareact vipi ili kutengeneza ile kiu ya watu, si ndio? Kwa sababu haiwezi sasa hivi ikaweka urahisi wa kupata pesa wakati watu hawajajua yule mwingine atakuja kurespond vipi.
Kuna namna yoyote mmewasiliana na Nikki kwamba mfanye hiki kitu kiwe biashara?
No, lakini mimi na Nikki tunajuana wote tunahitaji pesa. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaweza tukawa tumewasiliana hata kihisia tu.
Na
Yaani kwamba Nikki anajua hela inahitajika, mimi pia najua hela inahitajika. Kwa hiyo mwisho wa siku we can never do anything for free wakati ili jambo linatuhusu sisi tu peke yetu. It's better tukakutane ghetto, tuchaniane hapo afu kila mtu aondoke. Lakini huwezi kutuchukua ukatupeleka sehemu tukufanyie wewe hiyo issue alafu kila mtu anaondoka, Nikki anarudi Ukonga, mimi narudi zangu Kiwalani. No way.
tunajaribu kumwambia Nikki hapa kwamba afungue macho, aungane na wewe, tutengeneze pesa kupitia hii diss.
Bwana Nikki, ushauri wako kutoka kwa dada Tina.
Sio mimi hapo. Hapo naongea P sasa.
Okay, it's like this yo. Kitu kimekuwa kikubwa, watu wamependa ambacho kinatokea.
Na watu wamependa huu ushindani kwa sababu hawakutegemea vile vile. Una lolote ambalo unahisi unaweza kufanya na sisi hapa wahusika wa huu mchongo, maana huu ni mchongo wangu mimi na Nikki Mbishi. Tunaweza tukafanya biashara na tukatengeneza hela kupitia mziki wetu na maisha mengine yakaendelea.
Mzee ndo ushaanza kutubu hivyo.
Lakini tusiitane kishikaji sana, kwa sababu mwisho wa siku ndo nyinyi wenyewe mnatuuliza mbona mpati hela kupitia game zenu. So ukiniita na wewe inabidi uhakikishe money up front.
Sio kwamba unatubu.
Ni tubu.
Unahofia kwamba Nikki akirudi mzee.
Hivi wimbo kama ule hata ungekuwa wako wewe utakuja kushindwa kweli? Yaani nakwambia sasa ule uwe wako wewe.
Tatizo hujui anarudije.
Hakuna, haiwezi kurudi wewe. Unajua futi 6 maana yake ni nini? Futi 6 maana yake umeingia chini. Juu ukafata udongo futi 5 point kadhaa. Yaani nafasi iliyobaki ni la sanduku tu.
Umemzika. Umemzika.
Hamna kitu tena hapo.
Kwa hiyo huhofii kwamba atakujaje.
Si hofia hata kidogo, yani hata kidogo.
Na in case Nikki akaamua kukausha kabisa kuuchuna, wewe utachukuliaje?
Nimeshinda. Kingine kipi?
Akikujibu
Akinijibu tunaangalia sasa imebalance, jibu limebalance na mchongo.
kwamba bado upo tayari mzee kukaa chini na kutunga madude kwa ajili ya huyo mshikaji.
Hata tukienda raundi 10 10. Kwa sababu bro alipo ni address, alipo address hiyo issue kwangu, aliniambia nimeongea pia na Nikki na ameelewa. Kwa hiyo naamini hivyo kwamba naye akija atakuja kimziki, haitoenda nje ya mziki.
Hauhisi kwamba inaweza ikawa ni beef kati yako na Nikki?
Inaweza kuwa kwa sababu mwisho wa siku hata kama sisi ni washikaji alafu tumecheza game team tofauti, timu yako ikachukua ushindi, mimi itani affect kwa sababu nitakutana na watu ambao wataniambia fulani kakubamiza kwenye game iliyopita fulani, unajua zile, lakini mimi sitamani tufike huko.
Hutamani mfike huko.